Mashariki, lakini duniani kote mpaka sasa vifo vimefikia 30,934 duniani kote, 30,934, lakini wagonjwa kwa ulimwengu mzima, kwa maana dunia nzima wagonjwa wako 663,875. Waliopona dunia nzima ni 147,673. Lakini nchi tano ambazo mpaka sasa zinaongoza kwa idadi ya wagonjwa, lakini pia nchi tano zinazoongoza kwa idadi ya vifo, naomba nikupitishe kwa haraka haraka hapa. Marekani mpaka sasa bado iko juu pale kwa idadi ya vifo, ya wagonjwa. Idadi ya wagonjwa Marekani imefikia 124,471 na inafuatiwa na Italia ambao wao na wagonjwa 92,472. China ina wagonjwa 81,439, wanafuatiwa na Hispania na wagonjwa 73,235 na Ujerumani ikiwa na wagonjwa 58,825. Ufaransa inafunga hapa kwa upande wa zile nchi sita zenye wagonjwa wengi. Ufaransa ina wagonjwa 37,575, japo kidogo nikwambie Iran pia na wagonjwa 35,408. Lakini kwa upande wa vifo mpaka sasa Italia inaongoza, iko juu pale, inaongoza kwa idadi ya vifo. Italia kuna vifo 10,023 mpaka sasa, 10,000 alafu na 23. Lakini baada ya Italia wanafuatiwa na Hispania, wao na vifo 5982. Unaweza ukaona gap iliyokuwepo kati ya Italia na Hispania. Italia 10,000, wa pili anayefuata ni Hispania ambao wana 5932. Halafu China wao bado idadi haijaongezeka sana ya vifo, wameendelea ku maintain na kudhibiti virusi kuenea, virusi maambukizi yamepungua na hata vifo pia vinapungua. Sasa China wao wana 3,300 idadi ya vifo ambavyo vifo mpaka sasa, huku Iran wana vifo 2517 pamoja na ora hapa ambao kidogo wako juu juu ni Marekani, nao wamefikia 2227 idadi ya vifo mpaka sasa Marekani 2227, lakini Ufaransa wana 2314, Iran wana 2517, Marekani wana 2227, alafu China wana vifo 3300, huku Hispania wakiwa na vifo 5982 na Italia wana vifo 10,023. Unaweza kuona jinsi ambavyo hali ilivyo. Naomba nikupitishe sasa kwenye hizi habari ambazo zimeandikwa na magazeti. Tuanzie na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Anaandika ibada.
Subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.